Naomba nitangaze kiama juu yao kwamba wale makarani, mwaka jana pia nimeambiwa kuna karani wamekwenda kudraw hela za wakulima milioni 48, wamekula hela mpaka mwenyekiti akaenda kujinyonga. Watajinyonga wao, lakini watajinyonga wakirejesha fedha wa Tanzania na watalimia meno. Nataka niwaambie, kwa sababu tumekuwa na makarani bangi ambao bangi kimekuwa chakula chao.
Ni mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila akiongea na wananchi wa wilaya ya Karagwe, ambapo anatoa maagizo kwa makarani wa vyama vya msingi vya wakulima wa kahawa ambao wanatumia vibaya nafasi zao kwa kuwaumiza wakulima.
Sasa nataka niwathibitishie kwamba karani yoyote mwenye tabia hizo akae mguu sawa akijiandaa kuondoka. Zao la kahawa sio siasa za mkoa wa Kagera. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye aliyeshauri sasa kahawa kuwa katika mfumo bora na mfumo rasmi wa kiminada, ambao kuanzia msimu uliopita mkulima hatozwi hata shilingi moja anapoiuza kahawa yake, na badala yake kodi karibu 5 sasa anatozwa mfanyabiashara anayehitaji kununua zao la kahawa. Lakini vile vile kahawa yenu ilikuwa inapimwa kiholela katika mizani ambayo makarani wezi waliokuwepo katika AMCOS walikuwa wanaweka vyuma pale chini kwenye mizani, wanamuibia mkulima. Na makarani wanaojifanya bangi bado wapo. Naomba nitangaze kiama juu yao kwamba wale makarani, mwaka jana pia nimeambiwa kuna karani wamekwenda kudraw hela za wakulima milioni 48, wamekula hela mpaka mwenyekiti akaenda kujinyonga. Watajinyonga wao, lakini watajinyonga wakirejesha fedha wa Tanzania. Haiwezekani ukawa karani halafu unaiba fedha wakulima. Mkulima amehangaika kutunza zao lake, halafu mwisho wa siku fedha imeliwa na mtu anaitwa karani. Naomba niwathibitishie na niwaambie kwamba mwaka huu tulionao huu, ambao mimi Albert John Nyakabanga Chalamila niko hapa, watalia na kusaga meno na watalimia meno. Nataka niwaambie, kwa sababu tumekuwa na makarani bangi ambao bangi kimekuwa chakula chao. Sasa nataka niwathibitishie kwamba karani yoyote mwenye tabia hizo akae mguu sawa akijiandaa kuondoka. Hivyo vyama hivyo vyote vya msingi hivyo viko vyote hivyo viko chini yangu mimi kama mkuu wa serikali wa mkoa. Hakuna mtu anayeweza kufanya utapeli kwa Watanzania na kwa wananchi ambao wameuza kahawa yao na nyinyi mmeshindwa kuwapa pesa yao. Na kwa nini nyinyi mnaamua kuuza katika mifumo holela? Ni kwa sababu kuna muda mliona AMCOS sio msaada. AMCOS zina matapeli. Lakini vile vile minada wakati fulani inachelewa, shida yako imewahi. Sasa nini kinapaswa kufanyika? Tumesema kwamba wewe unajikuta umekwenda kuchukua hela ya mtu ambaye anakunyonya. Tumesema kwamba AMCOS zote lazima zianzishe kitu kinachoitwa SACCOS. Lakini KCU kwa kusaidiana pia na hawa KDCU watatoa fedha kwenye AMCOS. Lengo ni kwamba mkulima anayehitaji fedha atapewa fedha yao ya AMCOS, ya SACCOS. Kama unahitaji milioni 1 utapewa, halafu kija kuuza kahawa yako kwenye msimu watakukaa tena milioni 1 yako kwa bei ya soko iliyoko kwa wakati huo. Kilichopo sasa ni kitu gani? Kilichoko sasa, Mtanzania mwizi ananunua kwenu, ananunua kilo shilingi 500, ananunua hata shamba na kutapeli kwa sababu amecheza kwenye shida yako. Yeye akishachukua anaziweka ndani, halafu yeye ndiye anayekuja kupeleka mnadani, anauza bei ya soko ya mnadani. Amenunua shilingi 500, yeye anakuja kuuza kwa shilingi 2500, 2400, 1800, na wewe unabaki na 500, umeuza na bado shida zako hazijatatulika. Na ndio maana imefika kipindi kule Kyerwa jana tumefanya operation, tumekamata gunia karibu 500. Zile gunia tumekuta bei iliyonunuliwa kwa mkulima ni shilingi 500 kwa kilo. Nimemwambia mkuu wa wilaya kwamba wale wote wataje majina ya watu wote waliowauzia ile kahawa. Kinyume na hapo, ile kahawa yote ni mali ya serikali. Na sio tu mali ya serikali, na viboko juu vya kiserikali.
Wakimaliza kutaja, nimeahidi kwamba nitawasamehe. Wakimaliza tukutaja nitawasamehe. Nitawasamehe aje? Kahawa ile magunia yale zaidi yatakwenda mnadani, yatauzwa. Ile pesa atasimamia mkuu wa wilaya kuhakikisha ule utofauti wa bei katika kila kilo aliyouza mkulima anarudishiwa pesa yake. Kwa kama uliuza kwa shilingi 500 na kule bei tumeuza shilingi 1650, basi 1650 kutoa shilingi 500, ile pesa ni ya mkulima.